Now, Sifuna just exploded on Atwoli, rejecting his 1 billion offer of support. Remember, Atwoli is one of Ruto's diehard allies. We are talking about Sifuna and the Linda Mwananchi rally. You know, it's evidently clear that Sifuna has created a political path, one that is going to change the political games of 2027 that will take shape with the Linda Mwananchi rally as the political vehicle. We are looking at Western region and Sifuna being made the kingpin of Western. Remember, anytime from now, he's supposed to be meeting with the none other than Natembeya to merge an alliance and create one political vehicle that will send Ruto home. And Atwoli is one of Ruto's allies. We are looking at Ruto's allies from Wetangula, Mudavadi, and Atwoli, who are trying to merge an alliance with Sifuna probably so that they can get Ruto's re-election. But who is Sifuna, the most powerful among the Linda Mwananchi rally, the face, the new face of Linda Mwananchi rally, who has massive supporters from Kenyans and ODM supporters, the strongholds of the late Raila Odinga? So this probably has created tension in the Ruto allied camps, especially so the ones from Western region where Ruto is looking for a re-election. But do you think that Sifuna can actually accept to merge an alliance with the Atwoli, given the fact that he knows Atwoli is one of Ruto's diehard allies? Hmm? Let us dive into it. Welcome back to our channel. Press your subscribe button for more news bulletins. Now, can we listen to Edwin Sifuna's mega explosion on none other than Atwoli?
Wale ambao wanasema mambo ya pesa, unajua kama mzee Atwoli. Mzee Atwoli alianza na kitu alikuwa anaita password. Alisema yeye ati ndio ako na password ya uongozi ya Western. Niliuliza swali siku ingine, so unataka kuniambia Atwoli amekuanga tu na hii password ametulia nayo, mbona asipewe Weta? Mbona hakupea Weta hiyo password? Tungekuwa tushaingia kwa ikulu kitambo. Huyu Mudavadi si angepewa hiyo password? Hata Raila si alikuwa shemeji ya Atwoli? Si mbona hakumpea hiyo password? 2022 tukitafuta kura, Atwoli alikuwa kwa presidential team, hata mikutano ya strategy ilikuwa inafanywa kwa boma yake kule Kajiado. Eh? Mbona hakupeana hiyo password? Sasa hii anasema yeye ndiye ako na 1 billion ile ati anaweza pea Sifuna. Mimi sitaki pesa yako mzee, tafadhali. I don't need that money. Wacha wananchi wanitumie hizo 10 bob zao zenye wanatuma sahi kwa M-Pesa zetu. Yani boss. Ya kama bado I'm telling you, I am telling you, we are a different generation of leaders and we are going to do this politics differently. I would rather be indebted to 10 million Kenyans because they gave me 10 bob each than to one person who gave me 1 billion shillings. Because that's where the corruption begins. Kama unajua vizuri ati huyu jamaa mmoja ndiye alifinance, akikuja wewe ukikuwa president aseme hii reli badala iende Malaba, pitisha Khwisero hapo kwangu.
Huwezi kataa.
Huwezi kataa. Lakini kama ni hao Wakenya 10,000, milioni 10 walikutumia 10 bob, unajua uko na uwajibikaji kwa wao, sio kwa hao mabwanyenye hawa. Na ndio maana naomba Wakenya, you need to free our politics from this dirty money, kwa sababu wewe hiyo 1 billion kwanza umetoa wapi? Wafanyikazi wanalia kila mahali. How can the leader of wafanyikazi have a billion shillings to contribute to a campaign? Si apewe wafanyikazi wale wanalia, wamenyanyaswa na hiyo. In fact, angetuambia hiyo 1 billion anataka kuchukua kusubsidize mishahara ya wafanyikazi wale wanakatwa SHA, wale wamekatwa na nini, housing levy inafinya wananchi. Aseme hiyo 1 billion kwanza, nataka kusema hapa saa hii, Atwoli, chukua hiyo 1 billion yenye ulikuwa upe Sifuna, rudishia wafanyikazi wapate kila mtu hata kama ni shilingi 10.
He is called Edwin Sifuna. Remember, Sifuna actually has a point. Where is Atwoli getting all these billions? Hmm? He was allied to Raila Odinga. How come he never gave Raila Odinga the passcode to becoming the president of Kenya? Hmm? It doesn't make sense. Why now? Why focused on the Sifuna movement? Hmm? Is it because that they are aware that Sifuna has created one big political vehicle that is causing tension in the 2027 elections? Hmm? Look at Western, because Ruto is looking for re-election from Western. But if we have a new kingpin, remember also Natembeya is opposed to Ruto. If we have a new kingpin and Sifuna is merging alliances with also Cleophas Malala, Who once worked for William Ruto, and now his ally to Rigathi Gachagua. What do you expect? Definitely tension, nothing but tension in the Ruto's camp. Because now, if Sifuna takes over and becomes the new kingpin, then what? Ruto will totally be locked out of Western region, and this is one thing we are looking at. Remember, they removed Sifuna as the Secretary General, and all the Luhyas decided they are going to rally their support behind one man, Edwin Sifuna. And Ruto is also eyeing Western, don't forget that, for his re-election. Come and create a diversion and convince Sifuna to actually be on board with the Ruto's camp, which Sifuna cannot. Sifuna is actually determined. He set foot out of ODM after these people were humiliating him. It's evident that he is not going back. He is creating a political path, a way for 2027 shaping of the re-election. And what do you think actually Ruto's camp is going to do? He has clearly stated it. He is not going to be like leaders who are bought off. People are expecting you mad support here, and your leader is actually on the elections board, but eventually bought out. And after being bought out, this only means that he has to merge an alliance with the William Ruto like Musalia Mudavadi did. Now, Sifuna clearly exploded on Musalia Mudavadi. You can clearly see what is taking shape. Musalia was on the presidential elections. And what happened? He decided to be bought off by William Ruto, and he joined the government, creating one political silence, only feeding his stomach, neglecting his people. So Sifuna is not going to be like that. He rather stands with his narrative. He is going to be a leader for the people, the voice of the people, a movement that is going to stand out for the democratic rights of Kenyans, unlike people like Musalia Mudavadi, who are just after satisfying their stomachs and not minding about the people. So definitely we have a point here. He's not going to be bought off. He's not going to disappoint Kenyans, because Kenyans are his strength, and that is just but the saddest truth. Kenyans are rallying their support behind Sifuna. If today Sifuna says, "I am merging an alliance with Ruto," what will definitely happen is Sifuna will be totally out of the picture, because we know anyone who is merging an alliance with Ruto, what happens next? Well, it is called politics, and Sifuna is not about to take it lightly. It is just but the tension being caused in the Ruto's camp, with Sifuna clearly exploding. He is still going to be the Linda Mwananchi rally flag bearer. And he doesn't need any help from anyone, not the COTU secretary Atwoli. Well, he just made one explosion. Because definitely, where is Atwoli getting the millions or the billions from? 111 answer from Ruto. And Sifuna is avoiding that.
Nimekuwa na hopes kwa viongozi wengi sana, alafu kitu inafanyikanga tu hapa katikati tu, unakuta mtu amepotea njia. Kuna jamaa alikuwa namsikia hapa akisema yeye ndiye alikuwa first vice president. Kwanza ajui anatukumbusha ile uchungu yenye alituangusha. In 2000, unadanganywa na vice president ya miezi 3, na ilhali alikuwa na nafasi nzuri sana. By now huyo jamaa angekuwa ameshakuwa rais wa Kenya. By now angekuwa rais wa Kenya.
Asema ndiye alikuwa wa kwanza vice president, yeye ndiye atakuwa wa kwanza rais.
Ndio nakwambia, anatukumbusha makosa yake. Yeye anafikiria ati ni kitu mzuri. Yeye anafikiria ni kitu mzuri. Mimi nilikuwa pale 2002, ilikuwa mara yangu ya kwanza kupiga kura. Sisi tunakutegemea, alafu ati unadanganywa, imebaki miezi 3 ya uchaguzi. Miezi 3, ndugu zangu, na tulikuwa tunaangalia kitu kubwa mbele. Jameni, hiyo ndio unasimama unasema wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Hiyo barabara kama ni hii, ndio wanasema barabara hiyo hatuendi sisi. Hiyo wanasema hatuna pesa, eh? Watu wa Ol Kalou wamewaonyesha hiyo pesa yenu haisaidia. Pesa is not the answer. Sisi tutatembea tu vile tunatembeanga, Omar. Mimi saa hizi niko tayari kuingia Trans Nzoia. Nahitaji nini kwenda Trans Nzoia? Bora mafuta ya gari ikuweko, napiga barabara naingia Kitale. Wananchi watatupokea pale. Tumepata support bwana, tuko na paybill number hapo kwa website yetu. Watu wanaekanga hapo pesa, tunalipa nayo DJ Spider na tunalipa tent ile stage. Ni nini ingine unahitaji? Unahitaji hiyo stage na kipaza sauti.
Na watuondokee, wasikuje kuvuruga mikutano yetu, kwa sababu sisi hatuvurugi mikutano yao. Wacha tupige sherehe yetu vile tulipiga sherehe yetu pale Voi. Tunatoka tunaenda, tunakuumiza nini? Hakuna. So wale ambao wanasema mambo ya pesa, unajua kama mzee Atwoli, mzee Atwoli alianza na kitu alikuwa anaita password. Alisema yeye ati ndio ako na password ya uongozi ya Western.
Well, what do you think? Is Sifuna fit to be your next president come 2027? Well, it is called politics. The panic, the tension that the Linda Mwananchi rally and Edwin Sifuna have created in the Ruto's camp, especially so the Western region. What will Musalia Mudavadi, Wetangula, Atwoli do if they cannot convince Sifuna to merge an alliance with William Ruto? How will they give Ruto a re-election? Well, leave me your views there on the comment section. Well, follow me for more updates. JD Ishmaels.